Mara baada ya kilio cha muda mrefu sana, ni kama furaha inarejea tena hivi. Wanasema hayawi hayawi yanakuwa. Tunafahamu wengi namna ambavyo mwamba Harmonize alivyolia kupita kawaida. Hakuna mtu yoyote ambaye hajashuhudia kilio cha Harmonize, na watu tofauti tofauti walijitokeza katika kumsaidia kilio chake, akiwemo Majizo, akiwemo Anjella. Ujumbe wa Anjella pamoja na Majizo uligusa hisia za watu wengi sana, lakini huenda ujumbe huo huo ukagusa hisia za Kajala Masanja. Kwa nini nasema ni kama furaha imerejea kwa Harmonize? Ni juu ya tetesi zinazosambaa kwa sasa na kile kilichokuwa kinazungumzwa kwamba Kajala karejea, Kajala karejea, lakini hakukuwa na uthibitisho wa jambo lolote. Sasa Hatua TV exclusively tunakuletea maamuzi ambayo yamefanyika. Nadhani huwezi kuamini hiki kitu ambacho kimejitokeza sasa, lakini kwa wadau wa burudani ni kitu cha furaha kwa sababu ni watu wengi walikuwa wanaombea kitokee kama hicho. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilianza kuonyesha viashiria vya Kajala kurejea kwa Harmonize ilikuwa ni post ambayo alikuwa ameiweka Mwijaku aliyekuwa anasema hongera Kajala, umewaheshimisha wanawake wengine. Lakini pia sambamba na hilo akaja akakazia Baba Levo ambaye alisema kwa hali hii ya uchumi alionayo dada mwache tu arudi, lakini akaambatanisha na caption iliyosomeka yes, rudi kwa kasi ya Airtel Super 4G. Kutoka hivyo akaweka tangazo lake hapa, lakini anasema maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu. Maisha ya watu wengine, madeni plus ukata jumlisha ukata jumlisha ukata jumlisha ukata tena, tumwache akaokote okote kwa Gambula. Yes, so imekuwa ni tafsiri ambayo Baba Levo alivyoiweka yeye, akawa anatoa tafsiri ya moja kwa moja kwamba tayari bwana Kajala amesharejea kwa Harmonize. Itakuwa ni moja kati ya furaha kubwa sana, na tangu hapo tayari baadhi ya posti zilishaanza kubadilika. Upande wa Harmonize mwenyewe, lakini pia upande wa Konde Music Worldwide wenyewe, kama familia waliposti picha nyingi sana ambazo zinamuonyesha Kajala akiwa na Harmonize. Lakini ukipita katika Insta story ya Harmonize kwa mara ya kwanza aliandika kuashiria furaha yake, kitu ambacho kiuhalisia hata wengi hawakukitegemea hivi karibuni. Ukipita katika Insta story yake aliweka picha yake, lakini pia kukiwa na ngoma ya Influencer, bonge moja la ngoma inayopatikana kwenye albamu yake ya iliyotoka mwishoni mwa mwaka jana ya High School, inaitwa Influencer, bonge moja la ngoma. Lakini pia akaendeleza katika picha tofauti tofauti. Nadhani ni ngoma ambayo ameamua kuipromo sana siku hii ya leo, Influencer yote imechezwa. So ni kama ile furaha ambayo wengi kwa asilimia kubwa walikuwa wakiisubiri kwa hamu, mwamba kairejesha hivi. Yuko very happy and anaishi maisha yake kama ilivyokuwa kawaida, na alionyesha pia akiwa ndani ya gari yake, hali ya hewa ya Dar es Salaam kukiwa na kimvua mvua, lakini yuko ndani ya gari akiendelea pia kuwakumbusha watu wake wa Nairobi, ambako amesema kiuhalisia kuna bonge moja la show. Lakini sambamba na hilo kaonyesha Range Rover mpya yenye rangi nyeupe. Sasa watu wanajiuliza kwamba huenda mwamba hii ni gari yake, Range mpya kabisa ni nyeupe, na mwamba ndio anayefungua na kuingia ndani, alafu anakwambieje, see you tomorrow. So ni moja kwa moja mwamba kaamua kututhibitishia kwamba hii ni Range Rover na ni mali yake. Of course hata picha zilizopita zimeonyesha ikiwa katika parking yake nyumbani pale Konde Village, pamoja na gari nyeusi ambayo wengi tunajua ni V8 ambayo amekuwa akiitumia mara nyingi. Sasa sambamba na hilo, nilishakuambia kwamba miongoni mwa ujumbe ambao uliwagusa watu wengi sana aliokuwa ameuweka Harmonize ni ujumbe ambao aliuandika Anjella pamoja na Majizo. Sasa kama ulipitwa na ujumbe huo, hebu ngoja nikusomee hapa haraka haraka ujue ni kwa nini watu wanahisi Kajala Masanja amesharejea. Kuna ujumbe ambao aliuweka Anjella akiambatanisha na video ambayo Harmonize aliongea kwa hisia sana akidhihirisha msamaha wake kwa Kajala, ambako Anjella aliandika hivi na mnukuu. Anasema, hii clip nimeitazama na kuisikiliza zaidi ya mara 5. Maneno aliyoyaongea kaka yangu Harmonize yanagusa kiasi kwamba hata ningekuwa mimi, ukiachana na mambo yote yaliyojitokeza nyuma, ningerudisha moyo. Unajua, hata mwana mpotevu alipogundua amekosea alirudi kwa baba yake na kuomba msamaha, na baba yake alimsamehe na kumpa vinono zaidi.
Yote ni kwa sababu aliona mwanaye amegundua kosa na kuomba msamaha. Still nakumbuka wakati natambulishwa mlikuwa pamoja na nitafurahi zaidi endapo mtakuwa pamoja tena. Fanya urudi mama, kaka yangu amekili makosa na amejirekebisha, naomba umsamehe tafadhali. Akamtag Kajala Masanja na Harmonize kama kawaida yake akaonyesha uungwana wa kushukuru. Lakini mwingine alikuwa ni Majizo ambaye yeye aliandika ujumbe mrefu kabisa akiendelea kumuombea radhi Harmonize, na ndo posti ya mwisho tangu ameposti siku mbili zilizopita. Majizo hajaposti posti nyingine yoyote ile, na aliweka video hiyo hiyo ambayo imewagusa watu wengi sana, na akasema okay, suala la Konde kwangu lina sura ya utu zaidi kuliko sura ya muziki ama game kwa wengine kama wanavyoona. Nje ya muziki ni binadamu, nje ya muziki na biashara, umaarufu na kila kitu. Huyu ni mtu, ni Rajabu, ana wazazi, ana moyo wa kupenda. Hii video imenigusa sana, kanyoosha maelezo niliyokuwa na yakosa kutoka kwake, na nadhani anatufundisha kitu. Moja, binadamu mwenye uungwana akitambua kosa lake anaomba radhi, yani anaomba msamaha. Harmonize alikosea na makosa yake yalienda public. Alitakiwa kuomba msamaha na ikibidi hadharani, kafanya hivyo. Kwa nini atukanwe? Mbili, anaonyesha kwamba anampenda Kajala kwa dhati. Je, tutamhukumu kwa sababu ya kupenda? Kila mtu ana namna yake ya kueleza mapenzi yake kwa wakati, kwa kuwa hakosei mtu, hakuna anayemkosea, hastahili kejeli. Hapa palipofikia, anayeweza kumsaidia Harmonize amsaidie. Tusisubiri mabaya yamfike. Mimi nitajaribu kwa namna yangu, na Kajala akitusikia na kuamua kutusamehe, nitashiriki kikamilifu ndoa yao. Harmonize, umekuwa mdogo wangu, hongera ukomavu wa kuomba msamaha na kutaka kurekebisha ulipokosea. Pambania penzi lako. Na akasema thank you big brother. So ni moja ya jumbe ambazo watu wengi wanahisi hizi zimemgusa kwa namna moja ama nyingine Kajala, na kaamua kurejesha moyo nyuma. Sasa vipi Kajala kaposti nini? Anazungumza nini tangu stori hizo ama uvumi huo ulivyokuwa ukiendelea? Kajala yeye mpaka sasa posti zake ya mwisho ni nguo na mtoko ambao walikuwa wameutupia siku ambayo walikuwa wameenda kwenye kipaimara cha mtoto wa Irene Uwoya na kuandika Happy Union Day, ikiwa leo ni moja kati ya siku ya muungano. Lakini kwenye caption kama kwenye Insta story kama kawaida anasema breathe darling, this is just a chapter, it's not your whole story. Anasema pumua, hii ni sehemu tu ya sura mojawapo, sio kitabu, sio hadithi nzima. Anasema try not to take things personally, what people say about you is a reflection of them, not you. Kwamba watu wakikuzungumzia ubaya si vile wewe ulivyo, lakini wakati mwingine inaakisi yale yaliyomo. Akaja akasema a true relationship has fight, trust, faith, tears, pain, argument, passion, secrets, jealous and love. Sasa hii ndio imekuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba mapenzi ya kweli yanakugombana, kuaminiana, imani, lakini mwisho wa siku yanaangukia kwenye kupenda. Anasema the past is behind, learn from it. The future is ahead, prepare for it, and the present is here, live it. Kama kawaida yake amekuwa akipiga maneno ya inspiration kupita kawaida. Lakini vipi mnazungumziaje furaha ya Konde Boy mnyama mjeshi ambaye kwa muda mrefu amekuwa akiikosa? Acha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification sambamba na kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Mpaka muda na wakati mwingine, ciao.